Barnaba na Yammy wanajiandaa kuachia ngoma Alhamisi ya wiki hii. Sasa kupitia page ya Instagram ya Barnaba ameshare video hii hapa inayoonyesha wakiwa wanafanya photoshoot yeye pamoja na Yammy, na akaandika tu see you tomorrow saa 4 kamili asubuhi mapema, Mopao on top, mtoto kakamatika swa, stay tuned, speed on limit, msimtagi mama mkwe wangu wala mke wangu, naomba, niko kazini, kazi ngumu sana hii, hashtag ni busu coming soon, hashtag hadharani. Haya, andaeni ndimi za kuwabusu mabebi zenu wale wachonga midomo Uturuki, wimbo huo. Sasa ameweka hivi hapa, watu wengi wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa kutokana na hii video imesababisha waweze kureact tofauti tofauti, kila mtu ameweza kuandika kile ambacho amekiandika. Nimeona pia Taji Liundi amekuja kuandika kwamba nimejikuta na like kimazoea, maana nawapenda wote wawili. Nimeona Shem hajapenda, kila nikibonyeza haitoki like. Da, Nandi akaandika wacha. Phobia ameandika classic classic. Mashabiki nao wengi sana wanashangaa, wanashtuka na nini hizi picha kiukweli, na namna ambavyo Yammy kavaa na anachomfanya Barnaba is really crazy. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemvuruga Raya, mke wa Barnaba, ambaye amekwenda kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story na kuweka ujumbe unaosomeka kwamba mtu umeoa lakini hujiheshimu. Sasa hii ni baada ya kukerwa na hiki ambacho kinaonekana kwenye video. Angalia Yammy alivyovaa kimitego mitego. Na ndio maana hata Barnaba kwenye caption yake akaanza kwa kujihami kwamba msimtag mke wangu. Ndio hivyo kashaona na yeye ameamua kuandika hayo ambayo ameandika. Lakini mwisho wa siku nafikiri Raya anapaswa kufahamu Barnaba yupo kazini na amemkuta akifanya hii kazi kama mwanamuziki. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana kwenye muziki kuvifanya. Inabidi kuna muda uelewe, hata kama umeolewa na mwanaume basi fahamu anafanya kazi gani na uheshimu hicho kitu. Nafikiri ndio kitu ambacho tunaweza tukamwambia Raya, au sio? Kwa sababu haya masuala ya kushikana kwenye video kufanya hivi, wanajaribu kutengeneza ama kuleta uhalisia ili mambo ya make sense. Anyway, sijui kama Raya yuko serious kwa hiki ambacho anakiandika hapa ama ameamua tu kuandika hivi akitaka ku create tension pia ya wimbo huu wa mumewe. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Na nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.